Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kistaajabu ya Musa basi siku kiaona ya Firauni usiokope kabisa. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu the baddest kabisa, Director Jema. Bana, leo nimekutanisha na mmoja kati ya mzee ambaye anasumbua watu hapa town. Ukisikia woyo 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 za kichwa. Za wapi?
Za kichwa.
Mimi sio za kichwa bwana.
Mimi msela wangu kama ninavyokutia tu za kichwa. Au mimi mwenyewe za kichwa. Washabiki zangu kama sijatoka nipeni za kichwa. Na masela wangu akina Shalo kama sijatoka mkiniona nipeni za kichwa. Oyo oyo oyo. Mimi naitwa Umma Al-Abedi Isa Humud, ni mzaliwa wa Bagamoyo na vile vile ni msanii mwenye kipaji changu, na nashukuru sana hichi kipaji changu na kwenda nacho vizuri, na nawashukuru sana mashabiki wangu jinsi gani mnavyonifagilia. Kwa hiyo hongera sana mashabiki zangu, nawashukuru sana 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 sana. Yeah.
Bana, watu tumeanza kukuona hivi karibuni kama miaka miwili mitatu hivi nyuma. Watu walikuwa wanajiuliza mzee wa Mjegeje alikuwa wapi? Ushatoa historia yako kwa ufupi. Watu wengi walikuwa hawajui unatokea wapi, wengine walikuwa wanaishi labda Zanzibar, wengine Oman, lakini umeanza vizuri kabisa, umetoa historia yako kwamba mimi natokea Bagamoyo na nini na nini. Vipi kuhusu familia?
Kuhusu familia nashukuru alhamdulillah inaendelea vizuri, na vile vile naomba dua zenu ziendelee kwenye familia yangu izidi kuwa ina mafanikio mazuri. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah jinsi gani mimi sasa hivi nilivyobadilika ghafla kama hivi. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana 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 tu.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi bwana nimejaliwa kupata mtoto mmoja, na mtoto wenyewe nimepata mie wa kike. Kwa hiyo najihesabia tajiri mtoto wa kike kizaa. Kwa hiyo lazima nijigambe na kile nilichopewa na Mungu. Kwa hiyo basi ndio huyo mtoto mmoja tu.
Sawa, mtoto ambaye umempata wewe bado uko na mama yake au tayari kila mtu anaishi kimpango wake?
Kwa kweli kwa nguvu za Mungu mwenyewe tumeweza kuachana, na vile vile tunashukuru katika kuachana kwetu hatukuachana kwa ubaya wala majungu wala matatizo, yani tumeachana kwa wema. Vile vile nashukuru sana kwa swala kama hilo. Nimeachana naye mke wangu.
Tangu lini?
Sasa hivi na muda mrefu nafika hata miaka 19, 17.
Vipi mtoto tunamwangalia, tunamkumbuka
Mtoto kwa namna moja ama nyingine tunamkumbuka sana sana tu sana tu, kwa sababu kumkumbuka kwa mtoto sio kwamba pesa tu peke yake, hata kwa dua,
kabisa.
hata kwa kheri yoyote ndio kumkumbuka, tunamkumbuka. Na vile vile nadhani katika makumbuko yetu tunavyoona anapomkumbuka kwa wema, na mtoto naye anakwenda vizuri, so vibaya. Tunashukuru jinsi gani maombi yetu yanavyokwenda na sawa sawa na mtoto anavyokwenda. Kwa hiyo kwa hilo sisi tunashukuru.
Sawa, kabla ya kuanza kujishughulisha na sanaa, ulikuwa unajishughulisha na nini mwanzoni kabisa?
Mie bwana, mwanzoni kabisa nilikuwa najishughulisha na hoteli, biashara za hoteli. Nilikuwa nauza hoteli zangu, biashara zangu mitaa ya barabara ya Tanga hii. Kama unakujua Lugoba, niliwahi kufungua Lugoba, ipo katika njia kutoka Chalinze kuelekea Wame hapa katikati hapa kuna kijiji kinaitwa Lugoba.
Iko wapi hiyo?
Alafu nilifungua hoteli nyingine kijiji kingine kilichofuata kinaitwa Msata, njia ya kutokea Kiwangwa hivi, kwa kutegemea wale wanaokuja kununua mananasi pale kuelekea Kiwangwa, wale nipate hela zao pale katika kununua chakula. Si unajua mtu anapofanya kitu lazima uwe na malengo na target.
Uwe na target.
Na kwa kweli pale niliweza kufanikiwa sana pale, mambo yangu yakawa mazuri sana. Sema tu ikatokea tatizo moja kipindi wakati nipo Lugoba, nilipoanza kuamua roho yangu kutaka kuoa, nikaja kumuoa huyu mama Shufaa. Kwa kweli pale wale wafanyakazi wangu kweli ndio kupona mule ndani swala lile kusema kweli hawajalipenda mimi kuoa. Wakaanza kuniendea kinyume ndani ya zile biashara zangu. Na mimi naye nilipooa, ujinga wangu kitu kimoja, sikutoka ndani miezi mitatu.
Ilikuwaje sasa, ulikuwa unafanya nini?
Si unajua tena mwanangu.
Mjegeje.
Jiko limeshaingia, jiko jipya. Sasa utaenda ukafuata nini wafanyakazi wapo kule hotelini? Wafanye kazi tu, mimi nimelala ndani na mama tu. Basi aka niko na mama Shufaa, tuna enjoy tu. Miezi mitatu sikutoka ndani. Natoka nje mwanangu nakuta hoteli inadaiwa.
Inadaiwa nini tena?
Wanadai wamekopa sijui mbuzi 70, sijui wamekopa sijui nini, wanakopa tu kila kitu, wanakopa kopa tu. Basi mwanangu madeni kibao na watu wote wanawakopesha, wananijua mimi ndio mwenye hoteli, wanakuja kunidai mimi wakati sijawakopa mimi. Nikawa nimepata mtihani mkubwa sana hapa, nikasema da, huyu mwanamke niliomuoa rafiki yangu mbona kanijia hivi rafiki yangu? Yaani kumuoa yeye mke wangu tu na matatizo ya wafanyakazi wote wanaanza na mahela wameiba wamekimbia nayo. Basi mpaka hivi sasa hivi mwanangu nikikaa nikifikiria wale watu walionifanyia mambo yale, kuna mwingine mpaka alikuwa mtoto wa dada. Nikasema koma mtoto wa dada. Mtoto wa dada naye kashiriki vile vile. Haya.
Kwa
So watu baki tu mpaka ndugu wanakuwa wabaya kwenye mambo haya kumbe. Mtoto wa dada hivi hivi namsikia anakasirika, oh, kwa nini bwana unamuoa mwanamke wakati maisha yenyewe bado? Oh, vipi bwana, mimi bwana mimi sikai na wewe. Huko ananiibia. Kaniibia sana hela baada ya kusikia mimi nimeoa mtoto wa dada. Akaondoka akaenda Saudi Arabia. Haya basi. Umeiba hela umeenda Saudi Arabia, mimi sina kitu, basi ukija unanisaidiaje?
niungie ungie basi.
Hakuna cha kuniungia wala ni ndo kwanza. Akiniona mimi niko kule anapita huku. Nikaambia nyie kiboko yenu nyinyi shufaa. Yule mtoto ndo mzaa sasa kwa yule mke wangu aliokuwa wamtaki sasa. Kiboko yao sasa huyu mtoto aliyokuja huyu. Sasa huyu shufaa huyu mimi nadhani atawakomesha.
Atawakomesha vipi sasa?
Kwa sababu sitokuwa na kutaka tena eti, manake mwanzo si nilikuwa peke yangu, nikawa nategemea watu wa kuishi nao hapa duniani. Sasa nimepata mtoto. Wale watu tena mimi wa nini? Na umeambiwa kidole kimoja kivunji chawa. Sasa nina vidole hivyo. Kwa hiyo tunavunja tu, mwanangu njoo vunja, anavunja. Je, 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 basi tunaishi.
Kwa lugha ya rahisi naweza nikasema kwamba mzee wa Mjegeje hivi siku za hivi karibuni alikuwa na pesa nyingi.
Nashukuru alhamdulillah, kusema ukweli katika masuala haya ya fedha, mimi toka rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Julius Kambarage Nyerere, mimi nina hela.
Una hela.
Nina hela toka kipindi hicho.
Zimekuja kupotea tu hivi karibuni. Kwenye utawala wa nani?
Mimi bwana hizi hela hazikupotea, yani zile kama naibiwa, maanake kuna mimi bwana kupoteza hela inakuwa ngumu. Mimi naibiwa. Na wananiibia hawa wanaokaa nao karibu. Kwa sababu kama nilivyokuambia kidole kimoja.
Kivunji cha.
Sasa mimi mfikiria nina hela. Sasa hizi hela mimi nikitaka nizizungushe nipate hela zingine bila kuchukua watu wa karibu yangu kusaidiana nao kazi, nitafanyaje hizi kazi? Sasa wale wale baadaye wanakuja na kugeuka, wanakurudisha chini. Yaani hakuna kitu kizuri duniani kama uaminifu.
Kabisa.
Lakini sasa unakuta unakaa na watu hawana uaminifu. Alafu wanataka maisha mazuri. Sasa ona kitu tutaishi vipi? Unakuta ndio kilichoninyumbisha sana, maanake ukanikuta kama kipindi kile cha Mwalimu Luksa.
Mzee wa Ruksa.
Pale nilipiga hela mimi kwa Mwalimu Luksa, nilipiga hela, nilipiga hela, nilipiga hela mpaka nikapanda ndege.
Kaenda wapi?
Nikaenda Yemen alikotokea baba na mama huko na paone nyumbani. Nikasema hata mimi Mtanzania mwenye asili ya Kiasia, kama sijaenda Asia mwaka huu na hela hizi za Alhaji, baba mimi nashika mjegeje, nasema nao Hadharamoti za kichwa, Seyuni za kichwa, Tirimu za kichwa, Lgozi za kichwa, Baatiri za kichwa, Inati oyo oyo oyo, masharifu wao nawaacha.
Kwa hizo sehemu ambazo ulikuwa unatajia ni ziko Yemen.
Yemen hizo nilizofikia zile, baada ya kutoka hapa Tanzania nikafika pale mji mkuu kwanza ule Aden, nikashuka kutoka pale nikaenda Mkalla, kutoka Mkalla nikaenda Seyun, Seyun nikaenda Trim, Trim nikaenda Lgozi, Lgozi ndio nikaingia hapo home, hapo ndio Lgozi, mbali sana nyumbani kutokea baba hapo. Ukiingia pale mjini kwanza uende kama hapa Morogoro, ukitoka Morogoro uende paka Kahama, Kahama sijui uende paka sijui wapi, ndio unaingia kwetu ndani. Sisi tukaibu mpakani mwa Oman na Saudi Arabia.
Bana, ndio maana mwanzoni kabisa kati naanza ya kuongea nilikwambia ukistaajabu ya Musa basi ushangae kuona ya Firauni. Kuna watu wengi walikuwa wanamuona mzee Mjegeje, wameanza kumuona hivi karibuni. Watu wengi walikuwa wanajua labda kaanzia kwenye sanaa nini. Hasa story ambayo tumeipata leo, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kupitia Mbengo TV. Mzee alikuwa na pesa zake, alikuwa na miradi yake na nini na nini na nini, lakini Yote na yote umejifunza kitu gani?
Nimejifunza jinsi gani unatakiwa mwanaume, hasa kama mwanaume, maana nazungumzia kuhusu mwanaume kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaume. Unatakiwa ukishafika tu kwenye miaka 18, 19, 20, wewe uwe tayari umeshaoa. Kwa sababu unatakiwa ukishafika kwenye miaka 30 uwe tayari wewe una mtoto hata mmoja, ili baadaye fainali ukishafika kwenye miaka 50 mwanao ana umri hata miaka 20, 21, ana uwezo pale wa kukusaidia. Lakini sio eti ukamwona mwenzio kaoa ukaanza kusema huyu bwana kashalosti huyu. Kaoa bwana. Kaeka mwanamke ndani huyo. Huyo aondoki tena aende Ulaya huyo. Huyo Ulaya endi. Kumbe mapenzi ya Mungu unaweza ukaenda Ulaya hata mzee.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.